Amka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, ni siku nyingine tena hii hapa Jumatano tarehe 24 mwezi wa 7 mwaka wa 2024. Karibu ni kukaribishe kutizama kile ambacho kimeandikwa katika kurasa zetu za magazeti yetu ya Tanzania leo hii Jumatano. Mpenzi mtazamaji, magazeti mengi yamepambwa na panga la Rais Samia. Kila gazeti mpenzi mtazamaji hapa naona limeguswa tu na mapanga ambayo yanaendelea kupitishwa katika wizara zetu nchini Tanzania. Mpenzi mtazamaji, basi tuanze na gazeti letu la Mwananchi hili hapa katika kurasa za mbele kabisa wenyewe wanakuambia kwamba Samia ametikisa kila wizara, mabadiliko ya kila mara yazigusa wizara zote, huku akizua mjadala wa washambulizi wa siasa pamoja na utawala. Aweso pekee hajaguswa, Mwigulu Gwajima waguswa kinamna fulani. Akwambia hatima ya Mwabukusi urais TLS ni Ijumaa. Matarajio katika chanjo hii ya ukimwi yameota mbawa. Mashishanga amegonga 90, akumbuka migogoro. Viwanda vya ndani akwambia kula mikopo ya mitaji, maharage Chande, Ulanga, Justina watenguliwa. Hili hapa gazeti lako la Mwananchi linakwambia hivyo mpenzi mtazamaji. Taifa Tanzania na wenyewe wanasema kwamba Makamba pamoja na maharage Chande, mabadiliko yote anakwambia wakuta pamoja, waliopongeza waliotumbuliwa wapumzishwa. Waziri Jafo awaga NEMC akimwagia sifa kwa utendaji mzuri. Tanzania wanasema katiba mkutano wa dunia kutangaza utalii Afrika, hukumu nyepesi kwa wanaobaka watoto, anakomeza lalamikiwa. Taasisi zatakiwa kuzingatia ufanyaji wa tathmini ya athari kwa mazingira kabla ya mradi kuanza. Hili hapa Taifa Tanzania ukurasa wake wa nyuma anasema kwamba Kibu Dennis Simba Sport Club ni ubaya ubwela. Awaingiza Simba mkenge, alamba pesa za usajili na kutokomea Ulaya. Uongozi wafunguka kuchukua hatua za kinidhamu kwa utoro wake kambini. Basata wamfungia babu wa TikTok na faini ya shilingi milioni 3. Haya, Simba Sport Club dhidi ya TS Galaxy leo hii hapa. Twende tukakamate wa Machinga wenyewe wanatuambia kwamba vigogo, anakuambia vigogo ilivyokuwa wizara ya Nape wafagiliwa ni uamuzi wa Rais Samia. Wapo bosi wa TTCL, UCSAF na shirika la Posta pia nao anakuambia wenye viti wa bodi waondolewa, sasa ni mwendo wa kusafisha serikali. Bashungwa awataka wapangaji TBA kulipa kodi. Dr. Jafo awaga NEMC, anakuambia akimwagiwa sifa kwa utendaji mzuri. Tanzania kunufaika na mafunzo ya kidemokrasia nchini India. Ukurasa nyuma wa Machinga anasema nyota Simba wasalimiana ubaya ubwela. Mpapai kupiga jeki kombe la polisi jamii Makambo. TFF Simba Costa wanasema kwamba malizeni kiutu zima bwana. Azam yaliko Rwanda, Yanga kibaruani tena Afrika Kusini. PSG inamtaka Jadon Sancho. Hili hapa anakuambia mwanahabari wao anasema Rais Samia ametengua wengine 6. Aha. NEMC yatoa rai katika miradi ifanyiwe tathmini ya athari kwa mazingira. Dr. Biteko aagiza kukamilishwa, anakuambia kutumika zahanati pale, anakuambia Tanzania kunufaika na mafunzo ya India. Ukurasa wa nyuma anasema kibegi cha jezi mpya Simba Sport Club chafunguliwa Mikumi. Yanga, Man City ya mtamani kipa wa PSG. Azam FC kumalizia mechi mbili za kirafiki Morocco pale. Tanzania yetu wenyewe wanasema ajira mpya karibia 11,000 na 15 sekta ya elimu ni utekelezaji wa ilani ya CCM. Rais wa IPU Dr. Tulia ameweka shada la maua katika kaburi la hayati Mahatma Gandhi.
Wanasema kwamba mhandisi Sefu, fanyeni kazi kwa bidii kulinda taswira ya TARURA. Kamala Harris ana uwezo pamoja na sifa za kumshinda Trump? Hilo ni swali. BASATA wamfungia babu wa TikTok Tanzania. Hila tu hii hapo anatuambia hivyo, mpenzi mtazamaji, moja kwa moja twende tukakamate gazeti jingine, tunakutana Nipashe wenyewe wanatuambia ripoti maalum katika mifuniko ya mama ntilie inavyokaribisha saratani. Anakuambia bundi wazua taharuki shuleni, wananaswa kwa njia ya maombezi. Mahakama yasimuliwa mama mwana walivyoua binti kikatili sana. Sawa, ukurasa wa 4 unaikuta habari hiyo mpenzi mtazamaji. Ukurasa nyuma anasema balozi kwa Simba hii timu zijipange bwana, asifu walivyofanya usajili. Kocha Fadlu naye asema hapo bado anahitaji wiki 4 hadi 5. Gamondi Dube bado afadhali kidogo. Moja kwa moja tukakamate Tanzania leo hii, wanakuambia kwamba Samia wenye viwanda wameongea lugha moja, kila anachofanya anakuambia kwenye viwanda waweka msisitizo, awataja elimu bora, reli, barabara, kilimo haviepukiki. Amesema ndiyo msingi wa maendeleo katika dira ya 2050. Samia atengua vigogo TTCL, UCSAF pamoja na Posta. Sawa. Dira mpya anakuambia itafsiri maono ya Samia, DC wa Ubungo anasema hivyo. Na katika ukurasa nyuma hapa anakuambia gusa achia Yanga itakavyoivaa TS Galaxy leo. Kocha Simba aidi kwanza na striker. Moja kwa moja tukashike hili hapa Majira wenyewe wanasema kwamba wasaka ajira polisi majina yao yameanikwa zaidi ya shilingi bilioni 1.5 kuboresha VIP loji za viwanja vya ndege, vijiji vyote vyasafikiwa na umeme. Bukombe wakoshwa, wanasema Rais Samia kuboresha huduma za jamii. CRDB kutunukiwa tuzo ya ubora kuhudumia wajasiriamali wadogo na jarida la Euroman ya Euromane kumradhi. Sawa basi, moja kwa moja mpenzi mtazamaji, tukashika hili hapa Zanzibar leo hii. Wenyewe wanasema kwamba Dr. Mwinyi ateua mwenyekiti katika bodi za ZCRA Tanzania kunufaika na mafunzo nchini India. Kamala Harris aungwa mkono na chama chake kuwa mgombea. Wanasema kwamba Wema kuondosha msongamano madarasani. Dimwa awahimiza wana CCM kujisajili kielektroniki. Haya, ukurasa wake wa nyuma gazeti hili hapa la Zanzibar leo wanatuambia uzinduzi Simba Day kufanyika mbuga ya Mikumi leo hii. Yakwambia Yanga dimbani tena leo Afrika Kusini. Raia Mwema wanatuambia Nape Makamba walikosea hapa, wadaiwa kutamba bila wao CCM anakuambia haitoboi. Panga jipya kufyeka mawaziri wanne, Samia aweka anakuambia wasaidizi wao wamo Maharage Chande, afyeka pia wasaidizi wao wamo Maharage Chande, Peter Ulanga wa TTCL, Mdii wenzake wapasuka vipande, CCM wanakuambia kumetibuka. Sawa, tumalize basi na gazeti hili hapa la michezo na burudani ambalo ni Mwanaspoti. Wenyewe wanatuambia kwamba kiungo mpya ashtua Yanga, Mfaransa kwa anakuambia Ahoua mtajuta vita, anakuambia vya namba yaibua jambo. Guardiola funguka usajili wa De Bruyne. Kenga anakuambia nilimgomea kocha ishu ya mganga. Sawa sawa, basi magazeti yetu hayo nilikuwa nimekuandalia leo hii. Jumatano njema kabisa tarehe 24 mwezi wa 7. Hii hapa ni Mkatavi TV. Asante kwa kuwa na mimi na endelea kufuatilia chaneli yako hii hapa kwa habari zaidi.